But the damage can be managed. You can't throw fuel onto the fire.
Exactly.
If Gachagua is in Central making noise about how the president has betrayed him and the certain community that he comes from is feeling betrayed and all that, so long as he is saying it and he feels that is true without being personal and attacking the president personally, for me, I don't find any contradiction on that. That is what the president, William Ruto, did with Uhuru all the period he was Uhuru's vice president.
And he wasn't impeached.
And he wasn't impeached. And nobody carried kids to go and abduct them to teach them a lesson because they're using a damn phone.
Tungekuwa na viongozi kama Richard Onyonka, seneta wa Kisii, tungekuwa mbali sana. Tungekuwa na viongozi kama George Natembeya, taifa letu ingekuwa mbali zaidi. Tungekuwa na viongozi kama Jimmy Wanjigi katika kwenye uongozi wa taifa letu, Kenya letu ingekuwa mbali sana. Tungekuwa na watu kama kina Fred Matiang'i katika kwenye utawala wa taifa hii muda mrefu, tungekuwa na Kenya nzuri sana. Kwa nini niseme haya? Ya kwamba hebu angalia jinsi Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta wa Kisii, anazungumza. Ule ni kiongozi ambaye amejawa na hekima. Ule ni kiongozi ambaye anajua ya kwamba taifa letu inafaa kupelekwa wapi. Mheshimiwa Richard Onyonka anazungumza kama mzazi. Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta wa Kisii, anazungumza kama Mkenya halisi anaye Ukenya ndani wake, bila kuangalia chama, bila kuangalia wewe ni rais, bila kuangalia wewe ni kiongozi mkubwa kumuliko. Hongera seneta wa Kisii. Tungekuwa na viongozi kama hawa, taifa letu ingekuwa mbali sana. Iwapo Richard Onyonka angekuwa rais, Kenya hii ingekuwa mbali sana. But tunaamini ya kwamba 2027 lazima tubadilishe uongozi wa taifa letu ya Kenya. Watu wengi hawajajiuliza kwa nini Kisii ni maeneo kidogo kule Nyanza, lakini Kisii iko na maendeleo zaidi kushinda maeneo zingine. Ukweli liko ya kwamba Simeon Nyachae alijenga Kisii. Yeye mtu mmoja kama Simeon Nyachae. Nyachae alipopata fursa ya kukuwa waziri, akaangalia hali ya Wakisii wenzake, akasema lazima asaidie Wakisii ili Wakisii wakuwe na utajiri. Nyachae hakuwa na uchoyo ya kusaidia Wakisii wenzake. Ndio maana ukienda leo bado utapata kuna chai kule Kisii, kuna zile kampuni ambayo imeletwa na Nyachae mwenyewe, kwa sababu alikuwa na hutu ya kusaidia jamii yake. Ungesikiza jinsi Seneta Richard Onyonka anazungumuza masuala ya utawala wa taifa la Kenya, jinsi anazungumzia Mheshimiwa Rais, jinsi anazungumzia kiongozi wake wa chama cha ODM Raila Odinga, ungejua kwamba tuko na kiongozi ambaye anafaa kuwekwa mahali. Hongera bwana Seneta Richard Onyonka. Ya kwamba Richard Onyonka hajaegemea mahali popote, ila amesimama na mwananchi ule mdogo ambao anafaa kusikizwa na viongozi. Seneta huyu anazungumza kwa niaba ya mwananchi, azungumuzi kwa niaba ya chama chake cha ODM. Mara mingi amesikika akimshtumu hadi kiongozi wa chama chake Raila Odinga. Mara mingi amesikika akishtumu Mheshimiwa Rais William Ruto, na mara mingi amesikika akimshtumu hata aliyekuwa naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini anabaki akitetea mwananchi ule mdogo ya kwamba lazima tutengeneze taifa letu, tusikubali kuwekwa katika kwenye kona kwa sababu waizi wameshikana. Ndio maana nasema tungekuwa na baadhi ya viongozi kama Richard Onyonka, hizi kabila zote 40 na yenye tuko na hapa Kenya, taifa letu ingekuwa mbali sana. Tunataka viongozi kama kina Richard Onyonka ili wazidi kujenga taifa letu ili songe mbele. Hebu angalieni Mheshimiwa Natembeya jinsi anazungumuza. Anazungumuza tatizo la Mkenya, anazungumuza tatizo ya Mluya bila uoga, bila kutishwa na mtu wote. Kwa sababu gani? Hayo ndiyo wananchi wale wadogo wa chini Wanataka kusikiza, wanataka kutetewa. Kwa sababu gani? Hawajapata watetezi, ila wamepata waizi. Watu kama kina Wetangula, watu kama kina Raila Odinga, watu kama kina Rais William Ruto. Hawana nia yoyote ya kusaidia ule mwanakenya mdogo, ila wako na nia wao kusaidia familia yao. Western Kenya hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye anafaa kuzungumzia Muluya. Hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye anazungumzia Muluya. Tumekuwa na viongozi ambao wanajidanganya ya kwamba sisi kama Waluya tuko ndani ya serikali, lakini unapata mtu na familia yake ndio wako ndani ya serikali. Ndugu zangu, Wakenya wale wa chini, hebu tukae chini tupige darubini, tuangalie ni viongozi gani ambao wanafaa kuchaguliwa mwaka 2027. Ndio maana nasema kwamba lazima tupige chini na tuangalie viongozi ambao wanafaa kutawala ndani ya taifa letu. Ndio maana nimesema kwamba kiongozi kama Richard Onyonka, senator wa Kisii, ni kiongozi ambaye ameonyesha kwamba kuna uongozi ndani wake. Mheshimiwa George Natembeya hakuna uongozi ndani mwake. Tuangalie Jimmy Wanjigi. Mheshimiwa Wanjigi ni mtu kila kuchao huwa anasema kwamba hatuna deni ya msungu, ila haya madeni zote zimekamilishwa, ila hawa wafisadi wanatafuta namna ya kuibia Mkenya kila kuchao, wakidai ya kwamba kuna deni ambayo wanafaa kulipa wazungu, ila tuna deni ya mzungu wowote. Ndugu yangu, Kibaki ametawala miaka 10, tunaambia Kibaki aliacha deni. Uhuru miaka 10, tunaambia aliacha deni. Ruto ndio haya miaka 2.5 baada anasema analipa deni. Ni deni gani ambayo inalipwa? Ndio maana nasema kwamba nakubaliana na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba hatuna deni ya mzungu, ila hawa viongozi, rais pamoja na upinzani, njama zao ni kudanganya Mkenya kwamba kuna deni inalipwa, ila deni ni wao ndio wanajilimbikizia hizi mali mabilioni ya pesa kwa mfuko zao ili wazidi kuwa tajiri. Nasema ya kwamba tunataka viongozi kama kina Jimmy Wanjigi katika kwenye uongozi wa tawala. Tunataka viongozi kama kina George Natembeya katika kwenye uongozi wa taifa letu. Tunataka viongozi kama kina George Natembeya pamoja na Richard Onyonka pamoja na Fred Matiang'i. Tunataka wale viongozi ambao wanazungumza tatizo la Mkenya. Hebu tuangalie idara ya mahakama. Mahakama tulipokuwa na David Maraga tuliona mabadiliko makuu katika kwenye uongozi wa mahakama, kwa sababu Maraga hakukuwa na entertain nonsense ya rais na serikali. Ndio maana nasema kwamba tungekuwa na viongozi kama katika kwenye nyanja mbalimbali, taifa la Kenya inafaa kuabuniwa na viongozi wa ledi. Tuko na viongozi. Maraga alitudhirishia kwamba haifai kuabudu rais, haifai kuanamia serikali wakati serikali inafanya maovu. Ndio maana nasema kwamba tungekuwa na mtu tena kama huyu katika kwenye mahakama kama Maraga, Kenya hii ingekuwa mbali sana. Wakenya tuko na viongozi wazuri. Nimekutajia David Maraga, nimekutajia Kimani, nimekutajia Mheshimiwa Natembeya, nikakutajia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi na nikakutajia Richard Onyonka. Kuna baadhi wengi sana. Kuna baadhi viongozi wengi ambao ni waledi sana. Ukienda Luo Nyanza kuna mtu ambaye anajulikana kama Dalmas Anyango. Au ni watu ambao ukipea nafasi ya kuongoza kaunti, kaunti zetu zitakuwa mbali sana zaidi. Wakati imefika tubadilishe uongozi wa taifa la Kenya bila kuegemea ukabila, bila kuegemea mirengo yenye tusaidii. Lazima tusimame kidete kama waliposhuru ili tubadilishe uongozi. Nimesema ya kwamba lazima tulete viongozi ambao ni wachapakazi. Richard Onyonka ameonyesha kwamba yuko na Ukenya ndani mwake. Maisha yake ni ya Wakenya, sio ya waizi. Sijaona mtu wowote ambaye anashutumu Raila Odinga kama Richard Onyonka, na anashutumu na ukweli, na anashutumu rais na ukweli, si anashutumu tu na maneno, anashutumu na ukweli ambayo iko wazi. Hatuwezi egemea serikali wakati ambao mtu amepewa kazi. Watu kama John Mbadi anaongelesha Wakenya vibaya kwa sababu ujinga imejaa akili mwao, kwa sababu wanadhani ya kwamba ulipoingia serikali unafaa kuabudu serikali. Lazima tubadilishe serikali zetu na kila sekta. Ndio maana nimesema kwamba tuko na viongozi. Uamuzi ni wewe binafsi kama Mkenya ule mdogo. Asante, Mungu akuwe nanyi.